Yes, bana, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni wakati mwingine tena katika kipindi chetu bora kabisa cha Mikasa, na hii ni Davistar Mata Media, na mimi ndio ule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko Tanga Hale, sehemu panaitwa Hale. Niko na brother hapa ambaye ana mkasa, ana story ambayo ina mafunzo mengi sana, lakini pia ina mengi humo ya kustaajabisha, ya kutisha, matukio mbalimbali. Jamaa huyu yeye alipatikana kwanza, yani alizaliwa kwa mazingira ya kishirikina, baadaye akaja kuwa mmoja kati ya wezi wazuri sana ambao alitumia akili na akatumia na uchawi. Baadaye akaja kuwa mchungaji ambaye feki, mchungaji wa uongo ambaye aliwarubuni waumini na wakamwamini na akaendelea kupiga pesa. Kwa hiyo ana story ndefu ambayo na mikasa na milolongo ambayo itakufumbua kiakili, itakufungua kiimani pia, na itakufunza na itakuachia elimu kubwa sana. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Bana, habari yako mzee?
Salama bwana, vipi hali?
Safi, habari za Tanga?
Da, nashukuru Mungu, karibu sana.
Ndiyo, huko ndo waja leo, ondoka leo.
Huku waja leo ondoka leo huku. Karibu sana.
Sawa sawa, lakini Tanga raha bwana, samaki nini, hali ya hewa, tunda.
Huku hali ya hewa mwenyewe kama unavyoona yani. Huku bwana raha sana, hususani kwa kijiji chetu hichi cha Hale hapa. Tumejawa sana na neema ya kujaliwa matunda kama machungwa mengi sana.
Sawa sawa, ya matunda nimeona ni mengi sana, lakini pia
Kama ukipita maeneo ya Korogwe, maeneo ya Michungwani hapo simuona mpaka wameita Michungwani, maana yake huku zao la michungwa huku ndo limeshamiri kweli kweli yani.
ni jina hilo. Sawa sawa, asante.
Karibuni sana bwana.
Pia nimeona watu wa Tanga ni wakarimu sana, yani wakikukaribisha vile, zile sifa za zamani zamani za uchawi zimeisha, ama watu wanapiga kimya kimya siku hizi kidigitali?
Yani kwa upande tunaweza nikazungumzia kwamba siku hizi zimepungua tofauti na zamani. Miaka tuliozaliwa sisi ilikuwa mkamatano ilikuwa balaa yani. Ila kwa kipindi hichi kidogo tunashukuru Mungu, watu wanaelimika sasa hivi.
Ndio.
Wengi hatutumii masuala ya uchawi uchawi, wengine wameacha, wengine washakufa. Ila enzi hizo bwana za mababu nazaliwa sisi, kwanza kuzaliwa tu kwenyewe ni shughuli yani. Yani kama jini linazaliwa yani.
Sawa sawa. Sasa tulizungumza kidogo nje ya kamera kuhusiana na historia yako na mpaka tumeamua kukaa hapa kufanya kipindi, manake mkasa ama historia yako tumeipitisha, ina mafunzo na vitu vikubwa, ina vitu vingi vikubwa.
Ndio.
Sasa mimi nataka tushare na yule ambaye anatutazama saa hizi kwamba tuanzie mwanzo kabisa wa story, hatutaki kuacha chochote kile, taratibu kabisa utuelezee ilikuwa kuwa vipi, ilikuwaje na mpaka sasa hivi.
Da, yani mimi bwana kwenye swala la kuzaliwa tu kwanza kwenyewe. Yani ilikuwa ni swala ambalo da, si niseme ndo mpango wa Mungu au si niseme mpango wa shetani, hata sijaelewa, kwa sababu kuzaliwa kwangu kwenyewe ni utata tu.
Ndio.
Yani hata ilifikia kipindi wakati nimezaliwa, bibi yangu mzaa mama ananiambia, yani wewe hukutakiwa kuwa wa kwanza, maana mamako alihangaika sana kupata wewe, yani kufungua mimba, yani umehangaikiwa sana kwa sababu mamako yani hakukupata hivi hivi. Sasa nilipata story kutoka kwa bibi, pia nikapata story kutoka kwa mama kabla hajafa. Alinipa story ambayo kiukweli imeniumiza moyo, kwa sababu mpaka hivi leo mimi sijui babangu ni nani, ila tu niliambiwa babako ni fulani. Labda tuseme nianze tu kuelezea kwamba mamangu na babangu walikaa miaka 5 bila kupata mtoto baada ya kuingia kwenye ndoa.
Baada ya kuingia kwenye ndoa.
Maana walianza kuishi kabla ya ndoa, lakini mapenzi walivyowapendeza wakaona bora wafunge ndoa. Wamefunga ndoa, lakini bado kwa zao la kupata mtoto lilikuwa ni shughuli sana. Kwa hiyo tukaendelea, wakaendelea, wakaendelea, mwisho wa siku mama akaona ngoja nifanyeje, ngoja nitafute njia mbadala kwa sababu ya kulinda ndoa yangu nisije nikaharibu. Ikafikia sehemu mama akaamua bora atoke aanze kutafuta sasa wataalamu, namaanisha waganga wa jadi.
Mganga wa kienyeji. Sasa hiyo ni historia sasa unapewa kwamba jinsi ulivyopatikana.
Hapo kipindi hicho mama ndo ana baada ya kuona sasa hali imekuwa sio nzuri, hawezi kuendelea kulingana na magonjwa ambayo alikuwa nayo na hali mbaya, alikuwa hana hela ya hospitali, akaamua sasa nipe mkanda kamili, kwa sababu baada ya kunificha kipindi chote hicho akaona hapa hapana, ngoja tu nimpe hata hichi angalau kidogo mwanangu apate mwangaza kwamba yeye ni nani na ametokea wapi. Basi Mama akawa anazungumza pale akasema, ni mwanangu, inabidi nitoke niende kijiji cha mbali huko kwa Msisi kama unapafahamu.
Tanga hiyo.
Kwa Msisi huko.
Kwa moto huko nasikia.
Huko kwa moto huko.
Watu wanalala milango wazi.
Huko baba, huko ukigusa tu.
Mm.
Kwanza ukifika pale lazima ujaribiwe kwanza.
Ya?
Unaona Kwa mama alivyofika kule,
Mm.
kutana na mtaalamu mmoja mzee fulani hivi. Fika pale kamuelezea matatizo yake, bwana mimi nina shida, changamoto ya familia yangu, nahitaji mtoto nini.
Mm.
Mganga akamwambia haina shida, umepata. Usijali, umepata. Sasa mganga alikuwa anajua kwamba tatizo la yule mama lilikuwa ni nini, kwamba mumewe ndo alikuwa hana kizazi, umeona?
Baba yako sasa.
Ambaye ni baba yangu mimi sasa. Sasa yeye akawa alivyoona vile na akaona kidogo, naweza nikasema mama akapumzike kwa amani, lakini mama alikuwa amejaliwa, mzee naye mganga naye akamtamani bwana. Akaona nafasi ndio hii, mama alijaliwa, si unajua watu wa Tanga bwana, si najaliwa sana.
Mama alikuwa yuko vizuri. Ndio.
Kwa mama alivyoona vile akaona yule mzee alivyoona vile akaona nafasi ndio hii ya kutimiza haja zangu.
Mm. Mm.
Sasa alichokifanya pale akaamua akaamua kumwambia bwana, dawa ambayo unatakiwa upate hapa inabidi nilale na wewe siku 7.
Mm. Mganga sasa anamwambia mama.
Mganga ndo anamwambia mama, nilale na wewe siku 7 huku tunapika dawa na kupika dawa wewe mpaka siku ya 7 utakuwa umepokea majibu yako.
Mm.
Basi sawa, siku ya kwanza mama kaenda, anaambia anaenda, anarudi, anaenda. Sasa zile siku ambazo anasema
Analala naye kama mke na mume au analala tu kwa mganga?
sasa zile siku ambazo anasema kwamba nitakupika dawa ni zile siku ambazo alikuwa anaenda analala naye. Maana yake alikuwa haendi mchana wala haendi asubuhi.
Mm.
Alichokuwa anaenda yeye ni jioni, analala, anarudi.
Mm. Mm.
Akija akirudi nyumbani anazana, mzee ulikuwa wapi sijui na hivi, mdanganya danganya, mpige Kiswahili.
Mm.
Basi ndio hivyo, mganga alilala na mama siku 7. Baada ya kulala naye siku ya 7 ile mama akaanza kuona, akasema ngoja nikajaribu kupima nione je mganga kanidanganya ama kweli.
Mm. Mm.
Kweli alivyoenda kupima kaonekana na nini, ana ujauzito. Ila kwa maelezo ya mama ambaye amenipa mimi ilivyoonekana kwamba yule mganga yeye alijua tu kwamba huyu mwenye tatizo ni mzee, kwa hiyo hakutaka kuhangaika sana, akaamua afanyeje, ampe ujauzito yeye.
Mm.
Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu baada ya mimi kuzaliwa sikufanana kabisa na baba, umeona,
Mm. Mm. Ambaye sasa mume halali wa mama.
ambaye ni mume halali wa mama.
Sasa mganga alimrubuni mama.
Maana yake mganga alimrubuni mama ili afanyeje, atimize ile haja yake na aonekane kwamba yeye ametimiza kweli haja yake.
Wow.
Baada ya kuona kwamba huyu mumewe, maana yeye alipofika pale tu alishajua, akasema wewe, mimi ninachojua una shida ya fulani, kwa hiyo shida yako itakuwa imeisha.
Mm.
Ila sasa wakati anaongea naye vile mganga, si unajua tena waganga wa zamani kidogo alikuwa na uwezo ambao anaweza akaona kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yako.
Sasa kumbe mganga alikuwa ni mkweli, ila tu alikuwa na tabia mbaya, tuseme hivyo.
Ehe, yani mganga sio tabia mbaya, mama tatizo. Mama alikuwa ameumbika vizuri. Yaani uzuri wa mama ulimchanganya mganga.
Lakini ukiwa upo kazini, si unafanya kazi yako tu.
Haijalishi, unajua bwana, inategemea.
Mm.
Unajua haya mambo ambayo sasa hivi ya vijana wanayoyafanya sasa hivi sio kwamba zamani hayakuwepo, ila yalikuwa ni kwa ustaarabu.
Mm.
Kwa hiyo alivyoona vile akaona hii ndo nafasi. Umeona? Tatizo ambalo lilikuwa anao uwezo wa kumdanganya mteja wake na akakubali. Umeona? Kwamba ni uwezo wewe ukaenda pale ukawa na tatizo la kusema kwamba nataka nipandishwe cheo, akwambie nilale na wewe, huo ni uongo.
Mm. Mm.
Maanake yeye alitumia advantage ile ya kuona kwamba huyu mrembo na amekuja kwa shida fulani, hii shida ni rahisi sana kumdanganya, kumwambia hivi ili kufanikiwa.
Huyu mrembo na amekuja na shida fulani.
Kwa hiyo alichokifanya akatimiza kweli na kweli, kwa sababu mtoto mama anasema kwamba mimi nilipozaliwa sikufanana kabisa na nani, na mzee ambaye ni baba yangu ambaye amefunga naye ndoa nani, mama.
Mm. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa mganga.
Sasa mimi ni mtoto wa mganga, umeona. Sasa
Baba yule wa nyumbani ni alikuwa baba mlezi.
baba mlezi. Na kiukweli mtoto nilivyozaliwa sio kwamba labda mzee alifurahia kwamba mtoto ndo amezaliwa, amefanikiwa, amepata mtoto. Hapana, kwa sababu lilizuka tena ugomvi wa kuona Mbona mtoto sasa hajafanana na nani na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mzee alivyoona vile akaamua fanyeje? Akaamua mtimue mama nyumbani. Akasema wewe ufanyeje? Umenikaa na mimi, umekiuka masharti, umenisaliti ya.
Umemsaliti. Sasa mzee na yeye alijuaje kwa kufanana, yani kuto kufanana? Je, kama alifanana na ndugu wa mama au vipi na vipi? Au mzee naye alipita upande wa pili kwenda kumulika?
Mzee naye kwa sababu unajua wazee wa zamani nao walikuwa sio wa mchezo mchezo.
Mm.
Kidogo naye japokuwa ndugu zake walikuwa nao na support ya kumwambia mbona hafanani na wewe, lakini yeye aliamua kuthibitisha. Na yeye aliamua kutafuta wa kwake mganga, akamwambia ukweli, akamwambia ni kweli bwana, wewe hauna kizazi.
Mm.
Sasa kile kitendo cha kuambiwa yeye hana kizazi ndo kilimfanya kuonekana kwamba huyu basi atakuwa amefanyaje, ametoka nje ya familia, umeona.
Mm. Mm.
Ila hakuambiwa kwamba amezaa na nani kwa sababu haijajulikana.
Aliambiwa tu bwana, huyo mtoto si wako.
Ila tu aliambiwa bwana, wewe huna kizazi, wewe huwezi kuzalisha.
Mm.
Umeona. Sasa alivyoona vile akasema kama mimi siwezi kuzalisha, maana yake mtoto kampata wapi? Na yeye akiwa anasema mimi ndo nimempa mtoto.
Mm.
Akasema maana yake huyu atakuwa fanyaje? Amenikana. Kwa alivyoona vile akaamua fanyeje? Amtimue mama nyumbani. Na kipindi hicho bado niko mchanga sana, kwa sababu yani nimetoka kuzaliwa tu.
Mm.
Yani nimetoka kuzaliwa tu, yani hata siku saba bado sijatimiza ndani, yani nikafukuzwa.
Mm.
Basi mama akahangaika, unajua tena mzazi akawa ametoka kujifungua, si unajua tena.
Mm.
Kahangaika sana na mimi yani pata shida sana kwa sababu anaenda sehemu zingine, nafika sehemu zile ambazo unaenda unaomba misaada, kwa mfano kama gereji.
Mm.
Unaenda gereji ukute watu ambao ni wastaarabu, lakini ukute wengine ni wauni, basi wanamfanyia mama kitendo kibaya, ikiwa anamaanisha wanamuingilia kimwili.
Mm.
Kwa hiyo yani kiukweli kwenye swala la kunilea mimi kipindi hicho kabla hajaondoka duniani, kikweli ilikuwa swala gumu sana, kwa sababu alikuwa anahangaika sana kupata riziki ya kwake pamoja na ya kwangu.
Mm.
Unaona? Maana yake kipindi hicho chote ambacho mimi nimekaa na nyonya mpaka nakuwa nafahamu mpaka ananihadisia kwamba bwana mwenzio hivi na hivi.
Mm.
Mikasa ilikuwa ni mingi sana.
Sasa pole sana kwanza mpaka hapa.
Kati
Lakini mama sio kama alifanya vile kwa kupenda, alikuwa anajaribu kulinda ndoa yake na mume wake.
ya ni kweli.
Hapo napata hilo somo kwamba alijaribu kupambana ili aweze kulinda ndoa yake na mume wake, lakini kwa bahati mbaya sasa mambo ya ushirikina tena nayo hayo.
Ndio. Yani ndio hivyo tunazungumzia kwamba swala sio kwamba mama ameondoka duniani niseme kwamba hakunilea vizuri.
Mm.
Mama kwanza alikuwa anapambania swala lake la ndoa, kwa sababu ndugu wa mume nao walikuwa kidogo sio, hawakunyamaza kimya, yani walikuwa wanamwandama kwa sababu kila siku walikuwa wanahitaji waone ndoa inafanyaje, ina matunda ya watoto.
Mm. Mm.
Lakini sasa baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, ikabidi afanyeje?
Mm.
Ikabidi amtimue.
Mzee akamtimua kabisa mama yani.
Kwa hiyo hapo mzee akaamua kumfukuza kabisa mama nyumbani, sababu alikuwa haelewi na ndugu wale walikuwa, kwa sababu yeye mzee alikuwa hakai mbali na ndugu zake maeneo ya Hare pale, alikuwa hakai karibu na ndugu, alikuwa anakaa karibu na ndugu zake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mama yeye ndo alikuwa ni mtu wa muweza, unaona. Kwa hiyo mama ile baada ya kuona kwanza mwanzoni alivyoona swala la kupata mtoto lilikuwa ngumu, mawifi zake walikuwa wanamzogoma zogoma, akaona sasa swala hili limekuja tena lingine hili la kuambiwa kwamba huyu mtoto sio wa huyu kaka, hapa tena sio pa kufanyaje, sio pa kukaa, mwisho wa siku ataniulia mwanangu.
Mm. Mm.
Alichoamua kusema akaona bora nifanyeje, nirudi kwa mamangu. Na kipindi hicho ananiambia kwamba yeye anarudi kwa mama kule, kwa mama yake yani ambaye ni bibi yangu mimi sasa.
Ambaye ni bibi yako. Sawa sawa.
Amefika kule, babu alikuwa kashafariki muda mrefu, kwa hiyo alikuwa amebakia bibi tu.
Mm.
Na bibi si unajua tena familia za kizamani zile kwamba umeenda umeolewa alafu unarudi tu kienyeji yenyeji, ikawa sio, yani ikawa ni ngumu sana kupokelewa.
Mm.
Kwa hiyo alichoambiwa yeye alikaa tu siku ya kwanza, ya pili, akaambiwa siku ya tatu hapa nataka ubebe vitu vyako vyote urudi kwa mume wako ulikotoka.
Hakuna kuachika hapa.
Hakuna kuachika.
Yaani kama amekuacha basi aje naye, aje hapa atoe sababu ambayo inaeleweka.
Mm.
Hata kama wewe unasema kwamba ni sababu ni mtoto, unasema hivyo, lakini wewe hujaachika, rudi kwa mume wako. Kwanza unaitia aibu nini familia. Unaona? Mama basi kapiga hesabu, kasema sasa nitaweza kweli kurudi kule na yule mtu wenyewe tayari kashachechamaa tayari.
Mm.
Ikabidi afanyeje? Harudi tu hivyo hivyo. Siku ya tatu tulipofika, kafungasha vitu vyake, anarudi kule kwa mzee sasa. Anamkuta mzee tayari, yani mapema kashaita mke mwingine. Lakini alishaambiwa kwamba yeye hazalishi, lakini aliamua kuweka mke mwingine.
Wacha bwana. Mm.
Sasa mama alikuwa haamini, labda alijua tu labda atakuwa yule tu mganga, labda kanidanganya, kwa akaamua kuleta mwingine sasa.
Alikuwa haamini amini bwana. Mm.
Basi kwa sababu walivyofika pale waona vile sasa kuna mke mwingine tena na hawezi kupokelewa, mara fika pale ambapo umerudi umefuata nini, toka hapa, hatukutaki, ondoka.
Mm. Mm.
Familia yote ya mzee inamchangia, akaona da, hapa tena mama kule kanikataa, wana wananikataa, basi sasa nifanyeje?
Mm.
Cha muhimu mimi nisimtie aibu mama yangu kule, nikirudi kule, kwa sababu kule kijijini watajua huyu kaolewa kaondoka, sasa anarudi vipi hapa? Kwa hiyo akaona ile kumtia aibu mama, ile kumtia aibu mama yake, akaona ngoja nisirudi, wala nipambane tu huko huko.
Mm.
Kwa akawa mapambana pambana, akapambana pale yale, akaa hivyo hivyo, akipata 200 ameomba barabarani, amekaa sehemu hivi, ananunua kitu anakula, hivyo hivyo, maisha yameenda, maisha yameenda, maisha yameenda, yameenda.
Ndio.
Sasa ilipofikia wakati alipokuwa maeneo ya Hare pale, akapata mwanaume.
Mm.
Sasa huyo mwanaume alipopata akamwambiaje, mimi nataka nikuoe hata kama una mtoto wa nje, sio tatizo.
Mm. Mm.
Sasa yule mtu ni mtu wa Tanga. Unaona? Akasema ila mimi siishi hapa, mimi naishi Tanga mjini. Au huku tu nakuja kwa ajili ya biashara zangu nini.
Mm.
Halafu kwa hiyo makazi yake rasmi ni Tanga mjini.
Makazi yake rasmi ni Tanga mjini. Mm.
Sasa hakumwambia kwamba ni biashara za aina gani.
Mm.
Unaona? Hakumwambia ni biashara za aina gani. Kwa hiyo alichomwambia tu kwamba wewe beba mwanao, mimi nitakulea wewe na mwanao, shida tu mimi nataka niwe na wewe. Unaona?
Alimpenda mama.
Sasa
Na japo kuwa na mazingira yake yote hayo.
mama akamuuliza akamwambiaje, sasa wewe unanipenda mimi, kwani wewe hauna mume, hauna mke?
Mm.
Yaani maana yake hana mke, maana ni alikuwa ni mwanaume. Sasa akawa anamwambia hapana, mimi sina mtu yoyote, yaani wewe ndo mke wangu wa kwanza, na kwa sababu nimependa, hata kama unatokea kwenye mazingira magumu, unasema nyumbani wamekukataa, wapi wamekukataa, lakini mimi nimekupenda.
Mm.
Nilikwambia hapo mwanzo kwamba mama alikuwa ni mtu, yaani Mungu alikuwa kambariki yani kwa udongo mzuri.
Mashallah. Mm.
Kwa hiyo sasa yani ilikuwa hata kama alikuwa anapitia changamoto, maana alifubaa na zile pikilipikili za mtaani zile, kulala kwenyewe kwa shida, umeona. Kwa hiyo akaa, lakini jamaa alimpenda hivyo hivyo. Akasema
Anaonekana japokuwa yupo katika hali ngumu, lakini unaweza ukamuona.
akamwambia yani wewe ukipaka mafuta mazuri, ukioga, ukikaa hivi, ukivaa nguo nzuri, wewe unapendeza, wewe mbona mzuri. Akamchukua akaenda Tanga kuishi.
Mm.
Fika kule Tanga sasa, kumbe yule bwana kumbe ni mganga tena na wake sita, yani mama ni wa saba. Umeona?
Hatari.
Lakini hapa nyuma alidanganywa kwamba bwana mimi sina mke yoyote.
Mm.
Umeona? Lakini alipofika kule sasa mama kapiga hesabu, maisha yangu nikisema nimkatae nitarudi tena kule kule kuokota okota vitu vya jalalani, mara kufanya hivi.
Mm. Mm.
Akaona bora niishi naye tu hivyo hivyo. Umeona?
Ukiwa bado wewe upo mdogo, bado unapewa mkanda.
Ikawa bado niko mdogo hapo. Umeona? Sasa mama akaona bora nifanyeje, nikubali tu kuwa mke wa saba, sio mbaya. Na jamaa shughuli zake ni uganga.
Mm.
Na wanawake wote walikuwa wamekaa pale, walikuwa kawatengenezea yani vile vijumba vya msonge, unavijua
Vya msonge.
vile ambavyo vinaezekwa na nani na makuti, yani viko kama duara hivi.
Nyumba za udongo
Nyumba za udongo zile afu za msonge zile ambazo zina wana, yani kutimika kwake huoni pembe kona, yani ni duara zenye juu kuna nyasi.
ya duara, juu kuna nyasi.
Ndio nyumba zile pale ambazo yani kazijenga zilikuwa kila mtu ana nyumba yake, maana yule alikuwa na eneo kubwa sana. Kwa aliamua kutengeneza tu hapa katikati, aliacha uwanja mkubwa, alafu pembeni akawa amejenga hizo nyumba.
Mm.
Kwa hiyo kila nyumba moja ina mke.
Mm.
Kwa hiyo leo anaweza akalala hapa, kesho akalala kule, kesho akalala huku, kesho akalala huku. Kwa maisha.
Na yeye alipofika pale, kuanzia mke mkubwa mpaka yeye mama, hakuna ambaye alikuwa anamchukia mwenzie. Wote walikuwa wanaishi katika hali ya usawa, kama vile yani ni mtu ambaye anaishi na mume wake tu peke yake. Yani wanapendana, wanasapotiana, wanajaliana.
Mm. Mm. Ni aliwatuliza kwa uganga aliokuwa nao nini?
Nafikiri hivyo kwa sababu sio kawaida, kwa sababu yani sio mke mkubwa, sio mke mdogo, wala sio nani, yani walikuwa wote wanaishi katika hali ya usawa.
Sio kawaida.
Hivi unaelewa ninavyokuambia hali ya usawa?
Ya, nakupata.
Yani hali ya usawa hakuna yeye.
Hakuna anahisi anaonewa.
Yani wote walikuwa wanaishi kwa pamoja yani.
Mm.
Kawa wanapendana nini. Sasa pale sasa wale wanawake kazi yao walikuwa wanashughulika na wagonjwa ambao wanaletwa pale kwa ajili ya kutibiwa, kufanyiwa dawa nini, si unajua shughuli zake zilikuwa za uganga. Kwa hiyo mama naye ikabidi sasa aingie katika ile cheni.
Mm.
Asubuhi akawa anaamshwa na mke mkubwa, anaambiwa nenda kachimbe dawa sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo mama ananiacha ndani, anaenda anachimba dawa, anarudi, umeona? Nenda kachimbe dawa, anarudi. Hivyo hivyo kila siku asubuhi ilikuwa ni zoezi lake la kuambiwa aende akachimbe dawa.
Mm.
Alivyozoea sasa akawa hana haja ya kuamshwa. Kwa akawa anaamka tu anaenda mwenyewe anarudi, anaamka anaenda mwenyewe. Maisha yanaenda, maisha yanaenda, yanaenda, maisha yanaenda. Mwisho wa siku sasa kilichotokea pale sasa mama sasa akawa akaanza kuumwa.
Mm.
Akawa anaumwa umwa, si unajua tena kule hospitali kipindi hicho mambo ya mahospitali ilikuwa gani, swala gumu sana. Yaani hata kama ipo ni ipo moja alafu iko mbali. Alafu sasa huyu mtu ambaye alikuwa anaishi naye ni mganga, kwa hiyo imani zile za kusema kwamba eti nimpeleke hospitali ilikuwa hakuna hizo. Yeye alikuwa anamtibia tu mwenyewe. Anamtibia tu mwenyewe, anamtibia tu mwenyewe, lakini mambo yakawa sio mambo. Mama wakati siku anaaga dunia, aliniita kabla hajaaga dunia, akawa anazungumza na mimi, akawa anazungumza haya mambo yote ambayo ameniambia kwa kipindi chochote ambacho mimi nilikuwa sijitambui mpaka nimefikia stage nikawa najitambua. Mama akasema hawa ndo ndugu zako waliobakia, siwezi nikakudirect kwa ndugu yako mwingine yoyote kwa sababu yaani huwajui na wewe hawakujui. Kwa hiyo hawa ndio ndugu zako, kaa nao vizuri, ishi nao kwa amani.
Mm.
Ukiishi nao vizuri hapa basi kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Sawa. Sasa hapo wakati mama yuko hapo, hakufanikiwa kupata mtoto mwingine zaidi ya kwako wewe.
Mama hakufanikiwa kupata mtoto mwingine, nilikuwa ni mimi tu peke yangu.
Mm.
Na mama yeye kipindi chote hicho nafikiri mganga labda aliamua tu kumsaidia kwa mazingira labda aliyokuwa nayo, akaamua tu kumfanya kama mke, lakini alikuwa sana sana alikuwa ni kwa sababu wake zake wengi walikuwa ni watumishi wake.
Mm.
Alikuwa anawatuma kusimamia, kuangalia wagonjwa ambao anawahudumia, umeona, kuwapokea, kwenda kuchimba dawa, miti shamba ile nini.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri sidhani kama ilikuwa lengo lake la kumuoa, lakini alimwambia hivyo kwamba nataka nikuoe, lakini sasa sikufahamu sababu hakubahatika tena kupata mtoto mwingine.
Mm. Mm.
Ni mimi tu ambaye
Hayo yote tunafikiri sasa, maana waganga unajua wana mambo mengi, wana siri nyingi.
ya ni kweli.
Inaweza ikawa huo mtindo wa kuoa wake wengi anawatumia katika shughuli zake, zingine tunaona, zingine hatuoni.
Ya zingine hatuoni. Ya ndio maana nasema kwamba sikuwa nafahamu sana alikuwa na lengo gani la kumwambia kwamba mama nataka nikuoe, alafu ameishi naye lakini hakupata mtoto, lakini sikuwa nafahamu, ila kwa kufikiria tu kwamba labda ilikuwa ni lengo la kutaka tu kumtumia kwa ajili ya kwenda kumtafutia dawa, kufanya hivi nini, hii shughuli ndogo ndogo zile kumsaidia.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri ilikuwa lengo lake ni hilo. Kwa hiyo basi baada ya kuaga dunia maisha yakawa yanaendelea tena pale.
Mm.
Shaambiwa ndo ndugu zako tena.
Mm. Wakati huo sasa mnaishi hapo kwa mganga, swala la elimu kwako lilikuwaje?
Sasa yule mzee binafsi yake yule mzee watoto wake wote ambao amezaa, kwa sababu kila mke alikuwa amepata watoto wawili wawili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale watoto wote ambao wamezaliwa kwenye kila mke mmoja aliyokuwa nao hawakukuwa na ile kusema kwamba wanaenda shule.
Mm.
Yaani mzee yule naamini hakuwa na imani za kusema kwamba kumpeleka mtu shule. Na shule zilikuwepo ziko, japokuwa zilikuwa ni mbali, unaenda una umbali mrefu, lakini hakuwahi kutupeleka shule hata siku moja.
Mm.
Yaani
Sasa maisha baada ya mama kufariki, ulikuwa unaishi vile vile kwa usawa kama ilivyokuwa zamani ama kuna mabadiliko kidogo yalitokea?
mabadiliko ambayo yalitokea pale ni mabadiliko ya kusema labda mambo ya kishirikina, kwa sababu mambo ya usawa yalikuwa ni vile vile tu, ila ushirikina na pale, kwa sababu baada ya hapo mganga alivyoona sasa huyu mzee huyu mamake amekufa, akawa ananitumia sasa mimi kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zingine usiku. Kwa usiku ilikuwa nikiwa nimelala, anakuja ananiambia kwamba huu bwana ni wakati wa kwenda kufanyeje, wakati wa kwenda sasa kuingia kwenye vita. Kwa hiyo sikujua sikuwa anajua na ana maana gani kuniambia vita, lakini alikuwa ananifundisha na imani ya uchawi mdogo mdogo, kwa sababu alikuwa ananichukua tunaenda sehemu tunavunja duka kwa kutumia dole gumba.
Kidole gumba hiki hapa.
Yaani unavunja kidole gumba hiki, unavunja kufuli ile kwa kutumia dole gumba.
Wacha bwana, maanake unabamiza kwa nguvu ama una
Hapana, yani hutumii nguvu wala nini. Yaani ukifika pale unachukua dole gumba yako ile, unaweka sehemu ile ambayo inaingia funguo pale, unaegesha hivi. Ukishaegesha hivi, afu unatemea mate, kufuli inafunguka.
Yaani kama vile unaweka labda alama ya kidole sehemu kwamba unaweka zile fingerprint pale.
Ehe. Unaweka, yani ni sawa kama simu hizi za janja hizi za sasa hivi ambazo mnatoa kwa kutumia kidole, hasa ndo ile unaenda unaweka dole gumba, ukishaweka, ehe.
Una unlock pale taratibu, yenyewe tu inaachia,
Yaani ukishatemea tu mate unaona ta mzigo unaachia.
haijalishi ni kufuli ya aina gani.
Haijalishi. Na wakati huo sio kwamba eneo unaloenda halina mlinzi. Eneo linaloenda mlinzi yupo, lakini kwa sababu nyinyi mnakuja katika mazingira mengine tofauti, kwa hiyo tukawa tunatumia staili hiyo. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa na tukifika pale, sisi kazi yetu tulikuwa tukifika pale sio kwenda kuiba pesa. Sasa pale mimi ndo mzee alikuwa ananiuzi. Maana yake nimuite mzee kwa sababu yeye ndo alikuwa kama babangu. Alikuwa ananiuzia pale kwa sababu mimi shida yangu ilikuwa nataka tuchukue zile pesa, lakini yeye ukifika pale yeye anaenda loga biashara. Yaani asiendelee yule mtu. Sasa
Wewe wakati huo ulikuwa una umri gani hadi unatamani mapesa?
mimi kipindi hicho sasa ndo nina miaka 12 hapo, nenda 13. Unaona? Baada ya kuwa sasa maisha nishazoea maisha ya uganga, ya uchawi tena. Sasa nikaa natamani sasa na mimi niwe na pesa kwa sababu ya kuona wenzangu wanavyoishi katika hii kijiji. Utakuta mtoto mdogo tu anamiliki pikipiki. Sasa najiuliza huyu amepataje, amewezaje kuwa na pikipiki?
Hapo kijijini kwenu maana yake yaani kipaumbele, elimu haikukuwa na kipaumbele. Yaani watoto tu tayari wakishakuwa miaka 12, 13 wanafanya mabiashara yao na nini na nini.
Yaani swala la elimu kipindi hicho ilikuwa sio kwamba ilikuwa watu hatuambiwi tusome, lakini kulingana na familia ambayo unatokea, kwamba familia inayotokea, je, wanaipa kipaumbele elimu? Sababu naamini watu wengi sana, watu wanaamini katika dini, kusoma vitu vya dini kuliko mambo ya darasani. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana, hususan kwangu mimi, yani ilikuwa ni ngumu sana eti kuambia kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa sitamani kwenda shule kwa sababu nilikuwa sijawahi kulia kwenye mazingira haya ya kusema kwamba naenda shule. Umeona? Kwa hiyo sikuwa natamani. Mimi nilikuwa nakitamani baada ya kuona kwamba hii ni pesa na kutambua hii ni pesa, hii ni nini, nikaa tu natamani pesa. Pate pesa nifanyie mambo yangu mengine binafsi, kwa sababu pale nilikuwa naishi ndio, lakini mzee mama baada ya kuniambia kwamba kipindi hicho, baada ya kuniambia kwamba hawa kama ndugu zako, kwa sababu ndugu zako asilia ambao ninategemea kwamba wangekuwepo labda wangetushika mkono, walinifukuza kwao. Kwa hiyo hawa ndio watakuwa kama ndugu zako ambao watakupeleka, watakupa ramani ya maisha yako wewe mpaka utakapokuwa mkubwa. Kwa hiyo nikaona hawa hata kama ni ndugu zangu, lakini nikae kwa akili. Kwa hiyo nikawa najipambania mwenyewe, natafuta pesa. Japo mzee alikuwa anataka alikuwa na lengo la kunifundisha tu mimi niwe mchawi. Basi wakati mwingine tunaenda sehemu nyumbani kwa mtu, tunaenda tunamloga, kesho anakuja tunamfanyia huduma. Yaani tunamloga na pia tunampa na ile akili ya kusema kwamba aje kwetu tumfanyie huduma ili apone, ili tupate pesa. Kwa hiyo wakati mwingine yani tunaharibu wenyewe alafu tunatengeneza wenyewe.
Yaani mnaharibu wenyewe alafu mnatengeneza wenyewe.
Kwa hiyo ndio ikawa ndo mchezo wake mzee. Mchezo wake umeendaenda, umeendaenda, umeendaenda. Sasa kipindi hicho nakumbuka na mimi hapo tayari nilikuwa tayari nishaanza kufundishwa uchawi. Kwa hiyo nilikuwa na mimi nilikuwa ni mchawi ambaye, lakini watu mtu ukikutana na mimi njiani huwezi kujua kama ni mimi ambaye na mimi nashiriki usiku. Unaona? Basi siku hiyo mzee wangu nakumbuka alilala mida ya saa 6 kama mchana hivi. Nikasikia anapiga kelele, unajua mtu anapiga wange lile la nguvu la kuomba msaada ile.
Saidieni, saidieni. Sasa inabidi tukimbilie wote eneo alokuwepo, maana yake alikuwa na kajumba kake ambacho alikuwa akifanya shughuli zake za nani huko, anakuja anapumzika pale.
Mm.
Umeona? Kufika pale nakuta mzee amekabwa, yani mzee anaomba msaada, yani nisaidieni jamani, nisaidieni jamani.
Mm.
Sasa watu hawaelewi kwamba mzee ana shida gani. Kumbe wakati inavyosemekana baadaye, baada ya kufanya uchunguzi, sisi baada ya kufanya uchunguzi, maana mzee baadaye alifariki kutokana na lile tukio.
Mm.
Maana alienda sehemu ambayo yule mzee alienda kumloga, alikuwa naye yuko vizuri. Kwa alienda alimloga, lakini mzee akaamua kujibu mashambulizi. Kwa alivyojibu mashambulizi, alijibu mashambulizi ya kumpoteza kabisa moja kwa moja. Kwa naye mzee kaa amekufa pale. Sasa tangu amekufa hapo sasa, sababu wanawake walikuwa wanaendeshwa na mwanaume, umeona?
Mm.
Kwa kukaa sasa ile kila mtu sasa tena pale sasa ile kusema kwamba kuishi tena kama zamani ukawa hakupo tena. Kabidi sasa mimi nitoke pale nianze tena safari ya kutafuta sehemu nyingine kwenda kuishi mwenyewe.
Mwenyewe sasa kwa kujitegemea.
Mwenyewe sasa.
Mama hapo tayari ameshafariki, yule baba ambaye alikuwa ni wa kambo naye amefariki, baba mzazi ambaye ni mganga humjui kwa alipokuwa,
Mama ameshafariki, naye ameshafariki, simfahamu. Yule baba ambaye amefunga ndoa na mama mwanzoni simfahamu, bibi simfahamu.
wala bibi, kwa hujui ndugu yako wa kweli wa yoyote,
Kwa hiyo sijui ndugu yangu yoyote yule. Unaona?
ndio ukaamua sasa kwenda kutafuta maisha yako.
Ikabidi sasa nikasema hapa kuwategemea wa mama tena hapa ni ngumu. Sababu wao wenyewe walikuwa kama tegemezi tu kwa wale mzee. Kwa nikaona hapa ngoja nianze sasa na mimi fanyeje kupambana sasa kutafuta maisha yangu.